Leo nchi yetu ya Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha Siku ya Figo Duniani. Kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu ni afya ya figo kwa wote, kujitayarisha kwa yale yasiyotarajiwa, kusaidia walio hatarini. Kauli mbiu hii imeandaliwa kwa kuzingatia hali halisi ya dunia duniani kote ya madhara yatokanayo na majanga mbalimbali yanayokumba dunia ikiwa ni pamoja na mafuriko, vita, Uviko 19. Pia kauli mbiu hii inalenga kuongeza elimu na ufahamu wa afya ya figo na kuwafahamisha wananchi kujitokeza kupima afya zao mapema kabla figo haijaathirika na kupoteza uwezo wa kufanya kazi. Kati ya wagonjwa waliopandikizwa figo, wagonjwa 103 wamepandikizwa figo hapa hapa nchini, ambapo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepandikiza wagonjwa 70 na Hospitali ya Benjamin Mkapa imepandikiza wagonjwa 33 wakishirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutaendelea kufanya kazi na wadau wetu wote wakiwamo wale wa Japani, lakini pia Chuo Kikuu cha Dodoma na vyuo vikuu vingine kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii katika afua zote za kukinga, lakini pale inapobidi kutibiwa basi tutasaidiana nao kutumia utaalamu wao kuweza kuifaidisha jamii yetu. Na hapa kipekee tunakishukuru sana Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kukubali kufadhili na kufanikisha maadhimisho haya. Asante sana. Sote tunahitaji kufahamu umuhimu wa afya ya figo na kuchukua hatua madhubuti ya kujikinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza ikiwamo ugonjwa wa figo. Naomba niwaase wananchi wazingatie mtindo bora wa maisha ili kuimarisha afya njema ya figo kwa wote.
Napenda kushukuru mgeni rasmi kwa kupata nafasi ya kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu ambayo wataalamu wa figo nchini Tanzania wakishirikiana na wataalamu wa figo duniani kote kwa namna mbalimbali pamoja na wadau wengine wameandaa shughuli hii ifanyike hapa Dodoma. Dodoma kama makao makuu ya nchi yetu ni mahali muhimu na mambo yote mema na makubwa yanatakiwa yatokee hapa. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba watu wamekuwa wakijitokeza kupima afya zao, kwa sababu hilo ni jambo la msingi kuliko hata sherehe au maadhimisho haya. Mwisho wa yote, tungetamani kuona Watanzania hawaugui magonjwa ya figo yanayotokana na kutochukua tahadhari muhimu na wakati husika. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma na kama taasisi ya umma ambayo ni mali inayomilikiwa na Watanzania wote, tuliona ni muhimu kushiriki kikamilifu katika uandaaji wa shughuli hii kwa sababu nyingi. Shughuli hii inawahusu Watanzania ambao ndio wamiliki wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kila Mtanzania amewekeza mtaji wake pale Chuo Kikuu cha Dodoma, na kwa sababu mtaji huo ni kwa ajili ya kuelimisha Watanzania katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na afya zao, na ndiyo sababu tuna shule kuu inayofundisha mambo ya tiba, tuna shule kuu inayofundisha mambo ya uuguzi na afya ya jamii. Ni wajibu wetu, na tukijua wajibu huo tuliamua kwamba tuwe mstari wa mbele katika kuandaa shughuli hii. Lakini pia ili kuonyesha kwamba tunafundisha wataalamu ambao wanajua wanachotakiwa kukifanya baada ya kumaliza masomo yao, Ndio sababu wataalamu ambao wanashiriki katika kufundisha, lakini na wengine ambao wanajiendeleza wako kwenye mabanda yetu na wanashiriki katika kuchunguza afya za wananchi wa Dodoma na wengine ambao watakuwa wamepata nafasi ya kufika hapa.